Nanukia. Vipi?
Poa, shikamoo.
Marage. Mama yako yuko wapi?
Hayupo.
Hivi nyinyi mna akili gani? Kwa nyinyi mnalima shamba alafu mnaliacha wenyewe, mnategemea nini?
Unamaanisha nini kwani?
Maji yake Simba mama asitoanya tena matumbili na manyani yanakula mahindi huko.
Unataka kusema kwa matumbili anakula mahindi yetu?
Sasa kumbe nini? Sasa hakuna mtu wa kulinda.
Mama naye sasa hayupo Mungu wangu. Sasa umefukuza au umewacha endelee kula?
Nilichokifanya mimi nimechukua miti alafu nikachomeka, nimetengeza kama sanamu ili mradi waogope, ndio nimekuja kutoa huko taarifa.
Ila sababu ameondoka badala ya kuchomeka hilo jiti.
Sijui maana nyani sasa hivi ya digitali wanajua kabisa huyu mtu hii ni jiti.
Sasa mama naye hayupo.
Sasa we Ngoja kwanza.
Ngoja niende.
Bidi nikwambie kwanza. Hivi we Kaila umeumbwa au umedondoshwa?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kumbe we Kaila mzuri.
Guluguja. Kwa hiyo ina maana wewe unaniona leo kwa mimi ni mzuri. Siku zote hizo ulikuwa uniona kwa mimi ni mzuri.
Yaani leo ndo nimekuona vizuri kwamba wewe ni mzuri kuliko hata mke wangu.
Haya sawa, nashukuru.
Nitakuwa na miela mimi wewe Kaila.
Kwa hiyo Utumie na nani?
tutatumia wote. Na wewe.
Sasa nikwambie Guluguja, umekuja hapa kutoa taarifa za kuwa manyani wanakula mahindi yetu. Tunashukuru, inatosha baba, naomba uende.
Sasa mimi niondoke. Jibu langu vipi sasa?
Jibu lako vipi Guluguja?
Mimi nimekwambia.
Guluguja vipi bwana?
Kwani kwa nini jamani? I love you, mimi nakutaka.
I love you, sikutaki mimi. Ah, ukaka vipi huyu?
Sasa wewe kwani wasiwasi wako?
Unajua Guluguja mimi nakuheshimu.
Eh?
Nakuheshimu, tuheshimiane.
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Tuheshimiane. Tena na hizi taarifa nakwenda kuambia na mama.
Unajua mwenyewe Mimi kwa nakujaribu kwani mimi nakutaka.
Ndio nakwenda kuambia. Unajaribu kuja hapa kunitongoza.
Una nini no?
Nenda babu.
Ngoja, mimi nitakwenda hata kwa mganga, mimi nakuloga wewe. Watoto mnakaa kijijini hapa wazuri wazuri, mabwana hamuna.
Najua mke wangu wewe ni mrembo sana. Nikikutazama hayo macho, kipua chako kilivyokaa na hicho kipini, hizo lips sasa ndo siseme.
Kwa sema kweli mume wangu unchota tu hapa.
Kiukweli katika watu ambao wanatakiwa kujiita wenye bahati, naweza nikasema mimi ni namba moja, kwa sababu cha kwanza na mke mzuri mwenye mapenzi ya dhati na mimi.
Nakupenda pia mume wangu, tena sana yani.
Asante. Una mpya gani? Maana ulivyotokea tu kule nikaona tabasamu lako tu usoni, nilikuwa tayari nimeshagundua kwamba kuna kitu kizuri sana ambacho unahitaji kuniambia.
Utochukia lakini mume wangu nikikwambia.
Nachukiaje sasa kwa vitu ambavyo naambiwa na mke wangu? Hivi nitakuwa mtu wa ajabu? Nakusikiliza mama.
Basi mume wangu, nikwambie.
Nakusikiliza mama.
Mwenzako mimi mjamzito.
Unasemaje? Hivi nani nikakwambia kwamba sasa hivi anahitaji kuzaa? Hivi kwa maisha haya tulionayo, Alafu unakurupuka huko unakuja na mume wangu mimi mjamzito. Mjamzito nani kakwambia nataka mimba? Hivi kwa maisha haya. Alafu unakuja kuzaa. Huyo mtoto akizaliwa unampa nini? Hivi mbona ujiongezi wewe? Kwani ujionei huruma na haya maisha? Eh? Kwa nini ukulipanga hilo swala kwamba wewe sijui na nini? Ah. Yaani umeshaniharibia, yaani umeshaniharibia plani zangu. Alafu sasa hivi unakuja eti mimi mjamzito, wewe mimba, mimba, mimba kitu gani? Ah, acha mambo yako bana.
Sio kwa nini mume wangu unasema hivyo? Kwa mimi nimekosea au? Kwa mimi kosa langu nini hapo? Kubeba mimba?
Mke wangu, naomba nisamehe kwa kukugombeza. Najua mtoto ni baraka na akizaliwa ndo furaha yetu. Nimekubali.
Kweli mume wangu umekubali?
Miaka 5 bila mtoto, lakini Mwenyezi Mungu aliamua na alichokipanga kimetimia. Mke wangu, huu ndo muda wetu sasa wa kwenda kutafuta kibubu, kuchanga zile 200 300 zetu na kuziweka kwa ajili ya maisha ya baadaye kwa ajili ya mtoto wetu, kwa sababu mtoto wetu akizaliwa, kitu ambacho sikitaki ni kuishi yale maisha ambayo sio sahihi. Yaani kuna maisha fulani hivi ambayo tunatakiwa yani tuyaandae na tuyapange kwa ajili ya mwanetu.
Lakini mume wangu pale fundi Salim anatengeza vibubu.
Yaani kitu ambacho nategemea niende kuhifadhia pesa alafu niende kukinunua hivi naingia akilini? Acha mambo yako bana. Kitu cha kufanya mle ndani kuna lile kopo la dawa ya mbu. Lile kopo tunatoboa ndio tunakuwa tunadumbukiza pesa zetu. Likija kujaa tayari dawa ya mbu nyingine tumeshanunua imeshaisha, tunaanza kuchanga tena na kule.
Yaani Kaila una mbwembwe wewe.
Kwa nini?
Kwa nini? Unajifanya hujui. Ukanitengenezesha mimi viungo. Nikamaliza, nikaenda kuchukua udongo tujenge jiko. Nikakwambia ufuate fito tu za kumalizia upande wa kule. Lakini wapi?
Kwanza unajua nini Uba? Yaani nafurahi sana ninapokuona yani unafanya kazi hapa nyumbani kwetu. Ni hiyo basi tu nashinda hata kukwambia, ila leo nimekwambia.
Kumbe. Haya. Nitasemaje unafikiri?
Napenda yani.
Sawa. Lakini Kaila, mimi nimekuja kuna jambo nataka tuongee. Na nimeona si vizuri kama nitakuwa sikwambii mapema ikitokea siku imefikia hiyo siku. Yaani nitazidi kujisikia vibaya kama sitokwambia mapema hili swala.
Huba, mbona unaongea kwa mafumbo sana? Hebu niambie, mimi si rafiki yako? Usinifiche, ni kuwa huru. Wewe niambie tu kuna nini?
Siku si nyingi sitakuwa hapa kijijini.
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Namaanisha nitaondoka hapa kijijini. Mjomba wangu alikuja. Kuna biashara nataka kufungua mjini.
Kwa
hiyo ameniomba mimi niende kuwa kama msimamizi pale. Hivyo itakuwa ngumu sana mimi kumkatalia.
Ina maana unataka uondoke uniache mimi hapa kijijini kweli?
Lakini ndio imeshatokea. Na hayo ni maamuzi ya familia. Mimi ni mtoto tu. Siwezi kuipinga familia.
Uba, unajua ni wewe ndo rafiki yani hapa kijijini nimekuzoea. Nikienda kwenye kuni na Uba, nikienda huku na Uba. Sasa endapo ukaondoka, mzani mimi utaniacha kwenye hali gani?
Macho yanacheka, Moyo unalia, macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka,
Macho yanacheka. Ah, umenifurahisha.
Nikimkumbuka rafiki yangu Kaila.
Yaani nitakuwa mpweke.
Ona, sasa nitafanya hivi, itakuwa nakaa mwezi. Alafu nakuja.
Hapo sawa umeongea. Kwa hiyo utakuwa unakaa mwezi mjini, mwezi kijijini.
Alafu nakuja.
Hapo sawa.
Sawa.
Hapo sawa, kiroho safi.
Achukue panga tu tukakata vitu za kwetu.
Sawa.
Haya. Muone.
Shemeji! Wewe shemeji wewe!
Eh!
Ukiminya kama ndimu kamua. Shemeji we. Mwenzako wanchanganya. Jama shemeji we.
Shemeji vipi? Sasa mbona umenuna nuna? Tatizo nini?
Unataka nikuchekee wewe malaika?
Sikiza nikwambie, mi shida sio shida zangu. We sema shida yako nini? Hapo kesho kutwa tu mi kuna mela nitapata. Sema unataka nikununulie nini? Au kama sehemu kuna eneo umelipata, basi mimi nikujengee nyumba, sababu sina shida ndogo ndogo.
Sina shida yoyote. Wala sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusu lile jibu letu shemeji? Mimi nimekaa jana, yani kusema kweli nimekosa usingizi kabisa. Sijalala hata kidogo, nasikilizia jibu. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu lile jibu?
Hivi wewe mwanaume una akili timamu, si ndio? Au zinakutosha huko kichwani kwako? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji na wala sikutaki. Wewe ni shemeji yangu na kuheshimu kama shemeji yangu.
Ja jana he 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 ja jana jana he jara he bada he ho ho ho.
Hey! Piga makelele.
Mimi shemeji, mimi nakupa vitu vya mahabat, mambo ya huba. Wewe shemeji, shida nini? Mimi kama kimfano kunikubalia, mimi niko tayari kwamba kununulia hata gari, sababu shida ndogo ndogo mimi sio zangu. Shida zangu mimi kubwa kubwa. Na shida kubwa kubwa sio zangu. Mimi sina shida kabisa. Una ndugu yako yote anajua udereva. Mimi nanunua gari, yeye nitampendelesha na nitehesabu. Sawa?
Hivi ukijiangalia kuanzia chini mpaka juu, yani hata shilingi 10,000 haifiki. Alafu leo uje useme nataka ninunue gari.
Kwani mwenye hela ajitangaza au mimi hela nimebandikwa usoni mwangu sasa mimi nina hela? Shauri yako, weka hivyo hivyo ufupi kama kibiriti, utakufa maskini. Bahati unaipiga teke.
Nisikilize nikwambie. Hayo mazungumzo yako, hayo maneno yako, naomba utoke hapa na uondoke ukazungumzie huko kwa mke wako.
Twichi bari he masti mas, twichi bari he mas.
Sabrina.
Ayupo.
Uko huku?
Nipo huku mama, karibu.
Asante. Nimekuja kumuuliza Kaila, hivi amefika hapa shoga yako?
Kwa kweli mamangu sijamuona. Hata sijui yuko wapi.
Huyu mtoto ananiangaza huyu. Unavyoniona hapa mwanangu. Hata chakula sijakula kutwa nzima. Napita kumhangaikia yeye kumtafuta. Nilijua ipo huku.
Lakini hayo ndio mapenzi ya mwana na mama. Kama hujala toka asubuhi, una kazi ya kumtafuta mwanao. Ni jambo jema mamangu.
Mapenzi gani ananiangaza tu huyu mtoto jamani? Haya basi, ngoja mimi niende huko nikamwangalie.
Sawa mama. Tukajua mdogo wetu kapata bonge la mume, kumbe kapata gume gume liloshindikana na mtume. Huyu sio mume. Tamnyoosha.
Ah, baba.
Maruta.
Eh.
Karibu.
Safi kabisa. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Safi, naona unaandaa chungwa kidogo, matunda.
Kabisa wajua tena. Burudisha burudisha mdomo nini.
Na msaada wake bwana, wanasemaga wenyewe wale watu wanaotupitia pitia miili yetu.
Ndio, si unajua kwa afya tena nini, kujiweka vizuri.
Watu wa afya. Baba vipi, Uba nimemkuta hapa?
Uba hapa hayupo. Katoka. Mimi nimerudi hapa katika mihangaiko yangu.
Ila sawa. Inabidi nitumie uwezo wangu kumtafuta huyo mtu kwa sababu nilikuwa na shida naye sana. Lakini haya si matamu haya.
Haya, unaweza ukaonja sasa, sababu si wajua tena
Linaonekana.
Sasa wewe bwana, huyu ukimtaka huyu bwana labda baadaye au kesho.
Usijali, mimi mwenyewe nitamtafuta, nitatumia njia yoyote.
Sawa.
Nitakuja kwa muda wangu nitampata. Basi haina shida baba.
Basi haya, karibu.
Haina shida.
Yaani umeniwahi. Hapa nilikuwa nataka nitoke niende safari zangu, nikisharudi nipitie hapo kwako.
Kuna nini tena?
Nina ujumbe ulioletwa hapa nyumbani leo.
Ujumbe gani tena dadangu jamani?
Nasikia babako anataka kuja. Muda si mrefu ataingizana hapa. Sasa sijajua atafikia kwako au atafikia hapa.
Dada kwangu hapana. Yaani dada, kuna muda nikikaa na mume wangu namwangalia, yaani namwangalia kwa jicho la karogwa.
Hajarogwa yule, ni mzima na akili zake timamu. Lakini mdogo wangu uliyataka mwenyewe. Uliambiwa yule sio mwanaume wa kuolewa naye, lakini oh, nataka kuolewa naye, yule ndo mwanaume anayenifaa. Ndio ulichokitaka? Sijaanza ila nakwambia. Ulitaka ndoa, ndoa ndo hiyo ulioipata. Haya, wataka nini tena? Mume ndo huyo hapo umempata. Bonge la bwana. Si uliambiwa wewe usiolewe, bado mdogo, tulia. Oh, mimi bwana mama, sijui nini nini. Haya, umeyataka mwenyewe dada, umeyakoroga uyanywe.
Yaani bora hata mume wangu leo hujatoka. Umechanjia chanjia vijikuni pale, umenibandikia maharage, sio kila siku pombe.
Asikwambie mtu kuoa raha, yaani kuwa ndani ya ndoa ni raha kabisa. Yaani jinsi ninavyojisikia raha na faraja ndani ya moyo wangu, nahisi kama nipo katikati ya anga, kipenzi changu. Hivi mimi najiuliza, wale watu ambao hawajaoa au hawajabahatika kuwa na wake wanaishi vipi? Mimi naona wanaishi kama mijibwa. Watanisamehe lakini kama nitakuwa nimewakosea.
Hamna, kila kitu kujipanga wajua.
Kweli pengine mwingine mipango bado, mambo hayajakaa sawa kweli. Basi watanilia radhi. Lakini jinsi mimi ninavyouona utamu wa ndoa, najuta kwa nini niolewe mtu mzima. Basi kuna picha moja hiyo nilikuwa naipenda mke wangu. Ile picha nimeisahau bwana wewe. Inaitwaje vile? Mohra, kacheza Akshay Kumar. Kitambo hiyo. Unasahau hadi kula mke wangu. Basi kuna songi nilikuwa nalipenda wewe. Hatari. Lile songi linaimbwa hivi. Tu cheez bari hai mast mast, tu cheez bari hai mast. Tu cheez bari hai mast mast, tu cheez bari hai mast. Basi kuna kielele hapo anaingia katikati. Utasikia
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita akili inaniruka, Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu.